Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mshirika.
Amen. Amen.
Yeah. Amen.
Amen.
Neno la Bwana. Neno la Bwana. Neno la Bwana. Neno la Bwana.
La Bwana.
Neno la Bwana.
Neno la Bwana, Pastor.
Pepo inatoka. Pepo inatoka. Neno la Bwana.
Neno la Bwana.
Lakini hampaswi kuvaa kofia kanisani.
Sasa pastor. Sasa nini pastor hii? Ndio umeanza kanisa juzi. Ndio unaanza kanisa juzi. Lakini kwa sasa umeanza kutuonyesha madharau. Unaanzaje nitolee kofia? Unajua ni mdogo kunishinda.
Hauwezi vaa kofia kanisani wewe.
Sasa unanitolea, ungeniambia.
Sikiliza basi. Hadi hata hiyo ndio hiyo kenye umevaa sikioni hiyo.
Wewe, wewe, Wewe nakwambia utanitambua. Wewe utanitambua.
Kama kuna mwenye ako na ushuhuda, asimame aseme ushuhuda.
Ndio. Sasa nina vingi vya kushukuru ukiacha pumzi na uhai naoishi, mchungaji, nimekuwa nikiona mabaraka sahii sasa sahii natarajia mtoto wa kwanza.
Pigie Bwana makofi.
Ndio. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ah, ni hayo tu, na mbarikiwe.
Pigie Bwana. Haya, kwa sasa tunamaliza ibada yetu. Ibada imeahirishwa hadi wakati mwingine. Ibada nishike mkono. Nishike. Kijana ashike watu mkono mzuri.
Sasa ananitolea mimi kofia. Ananitolea mimi na ndiye anaanza kanisa. Huyu abaki mwenda wazimu namna alivyo.
Ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Ndio nimekuja guu moja guu mbili hadi kwako. Nataka tushirikiane kuokoa mchungaji wetu wa Mungu.
Kushirikiana ndio kumuokoa mchungaji, unamaanisha nini maana ya kumuokoa mchungaji?
Hali yake haiendi vizuri.
Hali yake. Oh, huyo mchungaji.
Ndio.
Unataka kushirikiana na mimi?
Ndio.
Ndugu yangu, mimi mambo na kushirikiana mimi sitaki.
Anataka tuende na wewe kwa mganga.
Alafu ni mchungaji wa Mungu. Mchungaji wa Mungu unataka tumpeleke mambo ya ushirikina, si ndio? Ndugu yangu, tutakosana kabisa.
Sasa utaki.
Mimi mambo na kushirikiana na sijui wewe na nani, mimi sitaki. Wewe kama unataka kumshiriki, kama unataka kujishirikisha, chukua mguu wako, ondoka kwangu, enda kwa huyo mganga wako, ukamwombee huyo mchungaji wako.
Sawa, kama hutaki ukae.
Wewe ondoka. Ondoka. Ondoka, enda. Mimi niende kwa mchungaji ambaye kuja kanifanyia kiburi, kanitolea kofia kwenye kichwa. Yaani jambo haliwezekana kabisa. Haliwezekani. Na naomba abaki hivyo hivyo. Na bado sijamroga vizuri. Namaliza. Acha jaribu. Huyo.
Karibu sana. Nilijua utakuja. Toa viatu ingie ndani. Keti. Sema shida.
Mganga, mi kuna mtu wangu. Kuna jamaa anaitwa Stuma.
Stuma.
Huyu jamaa alikuwa tu mzuri. Mtaani alikuwa pastor. Huyu Stuma. Lakini saa hii ameharibika kichwa.
Ameharibika kichwa.
Saa hii ni kichwa mbaya. Saa hii anatembea kwa mitaani na magunia kwa mgongo.
Hilo ni jambo dogo kwangu. Naweza kusaidia.
Ndio mganga.
Tampata aje?
Anapatikana hapo hivyo, kuna miti ya mkoma hapo hivyo, analalanga chini yake.
Siku gani utakuwa tayari twende kumpate?
Mganga, mimi niko tayari. Hata kesho tunaweza enda.
Wacha nikaongee na mababu. Najiandaa, wakulu wako tayari. Twenda kesho tumpate.
Sawa mganga. Naweza kulipa aje?
Chana nayo malipo. Utanipa baada ya kazi.
Sawa sawa.
Naweza kaondoka. Isoma kere shemeji yangu. Karibu. Karibu mjukuu wangu, nimekuona umekuja. Toa viatu ingia ndani. Niambie.
Mganga, leo ndio siku nimekuja sasa.
Oh, ile jambo lako?
Ndio.
Tunaweza kuondoka.
Pale.
Ni pale. Twende tukafike pale.
Mganga, wewe unaweza enda tu.
Mbona hutaki tufike pale?
Mimi atanichapa.
Hawezi, twende.
Mganga.
Wababu. Haya,
Nyinyi kina nani?
Stuma. Stuma.
My brother.
Uko fiti?
Nini nilifanyika?
Bro. Unajua ulikuwa umema.